Kwa niaba ya Wizara ya Nishati na Madini pamoja na TANESCO kwa ujumla wake, labda tu nichukue nafasi hii kutoa machache kuhusiana na shughuli iliyofanyika leo. Naanza kwanza na kuipongeza serikali kwa ujumla wake kwamba serikali imefanya juhudi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba swala la nishati linapewa uzito unaostahili. Tukianzia na huu mradi ambao tumeushuhudia leo ukipata pesa, ni kwamba ni mradi wa siku nyingi sana. Mradi huu ulikuwa unahusu kuunganisha nchi ya kwetu ya Tanzania na hizi block mbili za East African Power Pool pamoja na Southern African Power Pool. Ni mradi wa miaka mingi lakini ulikosa msukumo. Lakini baada ya serikali hii ya awamu ya tano, serikali imekuwa serious na imefikia mahali ya kuupa msukumo mkubwa. Labda nizungumzie tu kwamba mradi huu ni sehemu tu ya mradi mkubwa ambao unaitwa Zambia Tanzania Kenya Interconnector, Power Interconnector. Na kama mnavyofahamu ni kwamba serikali imeanza kutekeleza mradi huu kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ile awamu ya kwanza ambayo tunaita backbone. Awamu hii ilihusisha ujenzi wa laini kubwa ya msongo wa kilovoti 400 ukitokea Iringa kwenda Dodoma, ulipofika Dodoma ukaenda Singida, Singida ukaenda Shinyanga, jumla ya kilomita 670 za umeme wa kilovoti 400 ukiwa kwenye mfumo wa double circuit. Lakini ukitokea Singida pale, serikali imepata pesa za kujenga laini kutoka Singida kwenda Arusha, Arusha utafika Namanga, Namanga utaenda mpaka Isinya Kenya, jumla kilomita 414. Lakini kwa upande wa Kenya kuna kilomita kama 100 hivi. Sasa mradi huu uko kwenye utekelezaji. Hivi tunavyozungumza ni kwamba wakandarasi wako site. Sasa kipande kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni hiki kipande cha kutoka Iringa kwenda Mbeya, Mbeya mpaka Tunduma, Tunduma hadi Sumbawanga. Kwa nini Sumbawanga? Sumbawanga ni kwamba hii ni sehemu tu kama alivyosema katibu mkuu, ni sehemu ya ile Northwest Grid. Na nia ya mradi huu ni kwamba unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwanza kuendeleza hii dhana ya kusambaza umeme kwa nchi yetu, lakini vile vile kutekeleza ile azma ya kuunganisha Tanzania na hizi block mbili za East African Power Pool pamoja na Southern African Power Pool. Sasa Northwest Grid ambayo inaanzia Mbeya pale itafika Tunduma, Tunduma inafika Sumbawanga, na kutoka Sumbawanga kutabakia kipande kidogo cha kilomita kama 480 za line ambazo zitaunganisha na Kigoma. Lakini wakati huo huo serikali imekwisha pata pesa kwa ajili ya kujenga sasa ile line ya kutoka Nyakanazi ukija mpaka Kigoma, kuna kilomita kama 280 zote zikiwa kwenye huo mfumo wa kilovolt 400 400. Kwa nini tunazungumza kilovolt 400? Ni kwamba kabla hapo mfumo wetu wa grid ulikuwa kwenye kilovolt 220 tu, na sasa hivi tume raise up hiyo voltage system yetu na kuifanya iwe ni ya kisasa zaidi kwenda kwenye mfumo wa kilovolt 400. Northwest Grid sio hivyo tu, ni kwamba vile vile tunakwenda na upande huu wa kusini mwa nchi yetu, yaani mikoa ya Songea, Ruvuma sorry, Mtwara pamoja na Njombe. Kwa hiyo kuna laini ya kilovolt 220 kuanzia pale Makambako itakwenda mpaka Njombe, Njombe itafika Songea. Lakini kutoka Songea tuna mpango wa kujenga laini kutoka Songea kwenda mpaka Mtwara. Lakini ukifika Mtwara, serikali iko kwenye juhudi kubwa za kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga kwanza kituo cha uzalishaji wa umeme pale Mtwara chenye ukubwa wa megawati 300. Megawati hizo 300 zitasafirishwa na mfumo huu wa kilovolt 400 kutoka Mtwara hadi Somanga Fungu na Somanga Fungu mpaka Kinyerezi. Na kama mnavyofahamu ni kwamba pale Kinyerezi tuna ile Kinyerezi Complex ambapo kuna mifumo ya uzalishaji wa umeme. Sasa ili umeme ukishazalishwa lazima usafirishwe kama alivyosema katibu mkuu, na ukishasafirishwa lazima usambazwe. Kwa hiyo serikali imefanya juhudi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa na uzalishaji wa kutosha wa umeme, lakini baada ya kuuzalisha umeme lazima usafirishwe, na kama ukishasafirishwa lazima uwafikie wateja ambao ni walaji wa kawaida. Kwa siku ya leo mimi ningeweza kuipongeza sana serikali. Serikali iko serious na seriousness hiyo tunaiona kwenye hatua ambayo tumeifanya kwa leo. Kwa hiyo kwa niaba ya shirika pamoja na serikali kwa ujumla wake, napenda kuipongeza serikali na kusema kwamba hatutaiangusha. Tutahakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa wakati ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata matunda ya misaada hii pamoja na fedha hizi ambazo serikali inakopa, miradi hii inatekelezwa kwa wakati, kwa sababu bila kutekeleza miradi hii kwa wakati, miradi inaweza ikawa na gharama kubwa.
Na matokeo yake mwisho wa siku ni wananchi ambao watakuja kulipa mikopo hiyo.